Tunaye Godi Yanga mwenyekiti. Mambo. Uko vizuri?
Safi, vipi? Niko vizuri.
Umenunanuna ndugu yangu. Safari nzito.
Uchovu, alafu waandishi wa habari mlivyo na roho mbaya. Mlivyo na roho mbaya. Nawaambia ukweli. Mnashindwa kutupongeza mashabiki wa Yanga kuwa klabu ya kwanza kwenye michezo ya klabu bingwa Afrika kuwa na mashabiki wengi kwenye kiwanja cha away. Ndio mashabiki wa kwanza. Fuatilieni Al Ahly kacheza na Igonoa, wafuatilieni Zamalek, wafuatilieni kila aina ya klabu, Pyramid bingwa mtetezi. Fuatilieni vilabu vyote, hata hawa makolo mnawaona nyie madunduka wamecheza hapo karibu tu Msumbiji, na wao wamecheza Msumbiji. Lakini klabu ambayo imepeleka mashabiki wengi nje ya mipaka ya nchi, yani kiwanja cha away, sisi tuko wengi kuliko hata klabu yoyote iliyowahi kwenda kucheza away kwa mara ya kwanza. Young Africans tulifanya nakumbuka na El Merreikh pale Rwanda, na hii imekuwa ni mara ya pili, japo tunaendaga katika viwanja vingine, lakini kwa ukubwa ile kujaza jukwaa kubwa, amini lenye ukubwa wa VIPB watu karibuni 4,000, ndio mara ya kwanza. Sio National Ahli wala sio klabu yote. Klabu yetu ni klabu kubwa, na nyinyi waandishi wa habari na wachambuzi wa masuala ya soka, nilitegemea mngeweza kuipongeza Young Africans kuwa na mashabiki bora ambao wanaweza kuisupport timu yao, na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uthubutu mashabiki wote wa Yanga ambao tunathubutu kwenda kuishangilia timu yetu away. Uthubutu huu msimu huu tuuendeleze katika michuano ya kimataifa na ligi ya nyumbani. Naamini hili nyinyi waandishi wa habari naongea, mnasafiri, mnaenda kwenye mechi za Simba na mnaenda kwenye mechi za Yanga, hata mechi za ligi kuu Simba hawafikishi magoli 5 kwenda mikoani. Hilo nakupa. Yaani Simba hawafikishagi gari 5 kwenda kwenye mechi hata za ligi. Za hizi za Mbeya, sijui Bukoba hapo labda Kagera Sugar na nani hawafikishi, lakini Yanga tuna zaidi ya gari 50 mpaka 60 zinazoenda mikoani. Ikifika swala la nje ya nchi, ile mikoa ya karibu ambayo tunaenda kwenye hiyo nchi husika na magari kutoka Dar es Salaam huwa ni mengi sana. Kwa hiyo tumetoka safari ya mbali, alhamdulillah tumeenda salama, tumerudi salama. Kongole kubwa kwa mashabiki wa Yanga waliosafiri kwenda nje ya nchi.
Godi.
Godi ndio mimi hapa.
Sawa. Ile picha yako na trend sana na engineer. Na mwenzako Kevo ile.
Picha ya Godi, Engineer na Kevo. Engineer Harris.
Engineer Hersi.
Ipi hiyo?
Sibara wale watoto wa bado kuwafanya kitu kibaya. Kuna time niliona, sio ile picha ilipigwa muda gani ile? Engineer kama sio mwenyewe vile.
Unajua ukishafungwa Mavala vitu haviwezi kuwa sawa, unajua? Lakini kwa sababu mechi imeisha, tuna mechi nyingine ambayo iko mbele yetu na wale mabwana. Mimi wakati narudi kwenye safari ya kutoka Malawi, najua tumefika siku 3 hapa, tumetoka kule siku 3 tunatembea barabarani kulingana na ubovu wa barabara zilizopo Malawi.
Kwanza ulifungua kioo.
Kwa hiyo njiani kila saa inanijia tumefungwaje na wale mabwana. Yaani katika kitu kimenikwaza kwenye maisha yangu ni kufungwa na ile timu dhaifu. Yaani ile timu ni dhaifu, dhaifu, dhaifu kweli kweli.
Ya machizi.
Lakini ndio football. Unajua wakati mwingine unamkuta Liverpool anafungwa na Crystal Palace na Norwich. Kwa mfano Manchester United, mmewaona wamemfunga Liverpool, si ndio? Lakini Manchester United kafungwa na katimu katolewa kwenye Carabao Cup. Mpaka leo mimi siamini Manchester United katolewa na kale katimu, katolewaje? Yaani timu yenyewe ina wachezaji ambao mashabiki yake, yani wanashabikia Manchester United. Umewaona wale Silver United? Wale strikers ni Silver Striker. Wale wachezaji wenyewe wa Silver Striker mpaka na tajiri yao shabiki wa Yanga. Yaani wanaipenda Yanga kutoka kwenye mioyo yao.
Ilikuwaje mkapelekewa shughuli vile?
Yaani inatokea tu mpira unafungwa na timu dhaifu. Ndio kama vile sisi tumefungwa na timu dhaifu, lakini haimaanishi wale watu kwamba wanatumudu. Mavala wale, wallahi wa billahi na kuapia.
Sio mbali Jumamosi yuko.
Bwana, kama kuna bakola lete. Kama kuna mkwaju karibu hapa lete.
Jumamosi sio mbali Godi.
Wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, jua linazama Mavala lile la jioni. Wale mabwana wapewe mechi 5 na Yanga, 5 mfululizo, viwanja tofauti. Hakuna hata mechi moja wanaweza wakashinda.
Mbele.
Hakuna hata. Nachukua mkwaju, sawa.
Mimi nyi waandishi wa habari mliopo hapa na wanaonisikiliza, Benjamin Mkapa baada ya mechi kuisha, tafuta mkwaju wa aina hii nichape nao.
Jumamosi sio mbali Godi. Huu hapa.
Tukifungwa na wale mabwana si tukashindwa kufuzu. Mkwaju huu mimi nimekukabidhi. Utawapa na wenzako waandishi wa habari, Godi Yanga, mnapotoka tu pale mpirani, mpira umeisha, Yanga kashindwa kuingia hatua ya makundi, mtandike viboko. Adu isisi kikwazo kilikuwa kinajulikana, kila mshabiki si alikuwa anasema jamani, mwalimu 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 mwalimu.
Godi. Godi. Godi, Jumamosi sio mbali.
Na mkwaju si nimekukabidhi.
Umenikabidhi naenda nayo hapa.
Timu ile mbovu Mavala, labda wewe hujaiona au wewe umeangalia mpira kwenye TV. Ngoja kwanza, wewe mpira umeangalia?
Kibanda umiza.
Umeangalia kibanda umiza? Hilo tatizo. Mimi nimekaa pale uwanjani dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Timu yao kamkumbe kamkumbe tu, yani nafasi kutengeneza shida. Sisi tumetengeneza nafasi nyingi ujue.
Kuliko wao.
Tumetengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko wao. Mimi nimekukabidhi ni mkwaju usio kwa bahati mbaya. Mimi sijawahi kutupa maneno yangu. Nimewahi kutupa maneno yangu? Sijawahi kutupa neno mimi likaenda bure. Siwekagi ahadi mimi.
Bwana Uchizi Vunga.
Yaani kama kuna mshabiki wa Yanga kakaa nyumbani anaogopa kuja uwanjani kisa eti atapata aibu ya kutolewa, sio kwa Yanga dhidi ya Silver Striker.
Uchizi Vunga, uchizi yupo pale uchizi.
Sio. Yule mchezaji wa kawaida mno, hana quality ya Azizi, hana quality ya Dumbia, hana quality ya mchezaji Chicha Kabatu wa maana, yule wa kawaida. Yule wa kawaida sana, yani wa kawaida mno. Hivi nyinyi yule Uchizi Vanga mmemwona na kiwango kikubwa? Yule uchizi chizi kweli, mpira hajui.
Aliwafanya vibaya lakini.
Nakwambiaje, si wako kwao.
Au goli.
Unajua nyinyi kitu ambacho hamjakijua, CAF Champions League. CAF Champions League ni mashindano ambayo vilabu vingi vinafanya vizuri wakiwa nyumbani. Fuatilieni, fuatilieni. Yule Orlando kaenda kupigwa chuma tatu pale, sio kwamba Orlando ana timu mbovu. Orlando ana timu nzuri kuliko wale mabwana. Lakini wale jamaa wametumia home advantage vizuri. Hawa Uchizi Vanga wametumia home advantage vibaya. Yaani kitendo cha kumfunga Yanga 1-0, yaani ni bonge moja la boko.
Nimekosea.
Sisi ili ututoe wangetupiga hata 4 wale.
Ungapiga
Wangetupiga 4. Mimi ningesema kweli hapa sisi kuvuka ngumu. Moja, si Monastiri alitupiga ngapi?
Wanasema piga tatu.
US Monastiri unakumbuka? Alikuja hapa tukumshona. Yule Belouizdad alitupiga ngapi kwa? 3-0. Unakumbuka Belouizdad 3-0. Mwarabu, achana na hawa watu kamkumbe kamkumbe, hata barabara nchini kwao hakuna. Belouizdad Mwarabu kajiandaa na kila kitu, nchi kila kitu anacho.
Watu wakakata tamaa.
Tukatupiga 3, tumemleta hapa Benjamin Mkapa kala chuma 4. Finali. Finali. Kuna mwamba hapa kaja katupiga chuma 2-1. Tumeenda kwao kajaza uwanja, kawasha mafataki, kafanya kila aina ya fujo.
Usemaje?
Juma Shabani Soja Bemba mapema tu tunaweka baki, tunaweka mambo sawa. Hivi Yanga tuweke mipango sawa na Waarabu wote hao. Wale Waarabu wengine wale nani klabu Afrikeni. Mnakumbuka hapa Benjamin Mkapa? Sare ya nyau nyau. Tukaenda kwao kule, tukaenda kuwapiga kidude 1-0. Si kupindua meza ndo asili yetu, ndo maisha yetu. Yaani mimi nimetoka huko Malawi narudi Bongo. Akili ya kwamba tumetolewa sina. Ila hasira nilizokuwa nazo ni wachezaji wa Yanga namna gani wanaweza wakanirudishia furaha yangu. Na hapa naongea na Kapteni Dickson Job, naongea na Bakari Nondo Mwamnyeto. Jukumu la kurudisha furaha za wana Yanga walioenda mbali kushangilia timu wakarudi bila furaha wanalo wao.
Au goli mngena nini?
Akili zetu wanazijua.
Goli.
Nisikilize. Akili za mashabiki wa Yanga wanazijua.
Mbona kama una
Kuna hatua si tukitolewa family life hapa kweli tumesogea kwenye, na ndio maana hatujawapa majukumu makubwa.
Au tukuletee maji.
Majukumu yao ni kutupeleka group stage, mengine ofa.
Godi, tuletee maji basi kwanza.
Una hasira sana bwana.
Upunge. Uko vizuri lakini.
Mimi niko sawa sawa, niko sawa sawa, niko sawa sawa, niko sawa sawa, sina shida kabisa.
Uko sawa sawa. Au tuletee maji. Au
Hapo Yanga mimi nani enjoy tu.
kocha Mabedi achore tattoo.
Hey.
Siliona ile pia tattoo ile.
Kama mpira tatu sasa mimi ninazo.
Kumbe Yanga.
Kwa hiyo naweza nikafundisha.
Sasa si unge nani hizi? Wenzenu wametumia tattoo kule.
Kwa hiyo naweza nikawafundisha.
Unaweza kuwafundisha?
Shekhe, nikwambie Mavala, wakati unataka kuwa na timu bora, uwe na mwalimu bora, lazima uwe na kikosi bora.
Unaweza kufundisha wewe? Uko sawa kabisa.
Simba wameenda kucheza kale ka mchezo na usingizi, si usingizi.
Katika mchezo.
Wameenda ndio nakwambia wameenda kucheza ka mchezo na usingizi.
Klabu bingwa.
Nyie mnatoka mnaenda kumjaza ule mwalimu wao, si meneja ba, kwamba ni bonge la mwalimu kwenye kimechi kimoja ndani ya wiki, yani kwamba kashafundisha wachezaji washaelewa tayari, timu yao isharudi ipo kwenye nyinyi msiukosee heshima mpira wa miguu. Niko hapa. Niko hapa. Mwenyezi Mungu anipe uhai tu niushuhudie msimu uishe.
Wa 12 ufike.
Nipo hapa.
Angalau wa 12.
Shekhe, timu yao bado sana. Sana.
Atamaliza Krismasi.
Wewe ondoka nayo tu.
Atamaliza Krismasi.
Kuna mechi zenye pressure na kuna mechi ambazo hazina pressure. Na kuna mechi ambazo hazina pressure zinakuletea pressure. Kwenye mpira sivyo vitu tunavijua. Silver hawa Silver Swiss Striker hawa. Ni mechi ambayo haikuwa na pressure, imetuletea pressure. Mechi ya kawaida. Ya kawaida. Na ndio maana sisi wakati tunarudi hasira zetu tukamwambia tajiri, hebu hii mechi tuache mashabiki kwanza, twende hata bure kwanza tukajaze uwanja. Tukajaze tu ule uwanja wa Mkapa.
Hapo hapo goli.
Tumalize hasira zetu.
Watu wanasema mna nini? Mnapenda penda bure. Kwa nini mnaweka bure? Wenzenu wameweka 250,000.
Mavala, babako kama ana hela tumia.
Hebu sogea kwa mbele kidogo Godi. Kwa mbele kidogo.
Unanielewa eh? Babako kama hela anayo tumia.
Wenzenu wameweka kiingilio kirefu.
Kama baba yako mbaili hawezi kukupa hela, lia.
Kwa nini mnaweka bure?
Narudia tena. Baba yako kama anayo hela. Maana kuna watu wajitia uchizi duniani hapa. Yaani baba yake ana magorofa 10, ana mabilioni ya pesa, afu yeye anataka kuuza karanga aonekane mtafutaji.
Kwa nataka kusemaje?
Kama baba yako hela anayo na ukimwambia baba anataka hela anakupa, tumia hela ya baba yako.
Wenzenu wameweka kiingilio?
Sisi klabu unayoiona hapa, tajiri yetu ni Ghalib Said Mohamed.
Pesa hivi.
Pesa ipo.
Akikwambia tumia unatumia.
Tukimwambia tajiri leo tunataka tuingie uwanjani, viingilio lipa, wewe analipa. Tumemuomba mechi hii kila mshabiki wa Yanga awepo Benjamin Mkapa, na muelewe kila shabiki wa
Wa Yanga.
hapa. Sasa tunaongea wenyewe mashabiki pale, tunajuana mashabiki wa Yanga.
Na mnajuana.
Kila shabiki wa Yanga aje uwanjani aishuhudie Yanga yake, aidha isapoti timu kwa kushangilia magoli au aisapoti timu kwa kupiga kelele timu, watu wafose wa magoli yapatikane. Kila shabiki wa Yanga afanyeje? Awepo uwanjani. Hatuhusiki na mashabiki wa timu nyingine, na tumeongea na tajiri yetu katukubalia. Bwana tajiri, tunaomba twende tukapindue meza, lakini mashabiki tuwe wengi. Kama kuna kiingilio kilipangwa, wewe lipa. Tajiri kalipa kiingilio cha watu 60,000. Mashabiki wa Yanga tu tukaiangalia timu yetu. Na jukumu sasa mradi kalikubali. Na ripoti tumeletewa kwamba tajiri kakubali. Si jukumu letu moja tu. Tukiamka siku ya mechi ni kujiandaa kwenda mpirani. Mapema tu unawahi siti, unakaa kama unaona jua kali weka boksi, nenda kakae nyuma ya jukwaa.
Enjoy.
Jua likinanili kipoa mpaka saa 11 watu wote tumeenea hapa.
Una enjoy vizuri.
Tunasubiri timu yetu ituvushe kwenda hatua ya makundi. Na sio story kubwa. Ila tunataka tuionyeshe dunia namna gani Young Africans ina uwezo wa kufanya comeback. Kwa mashindano yanavyoendelea huko mbele, yeyote ambaye atajiona katufunga nyumbani kwake, ajua akija Benjamin Mkapa anakuja machinjioni dhidi ya Yanga, sio timu nyingine. Una lolote?
Sasa wapongeze basi Simba, tumalize interview. Maana tunataka tuende sasa, unajua tukaandae dina.
Kwa lipi? Kwa lipi?
Ndio timu pekee.
Hebu ngoja kwanza tuulizane, kwa lipi?
Ngoja. Sasa nakuuliza Godi.
Ehe.
Timu zipo 4 zinashiriki michuano ya CAF.
Wapi? Timu haziko nne mashindano ya CAF. Timu haziko nne, ziko nyingi.
Ngoja kwanza. Haya, Azam kwa Tanzania. Azam wameshinda dhidi ya KMKM Singida, wametoka sare.
Ah, wewe unataka kwa Tanzania? Kwa KMKM sio ya Tanzania.
Sio Tanzania?
Situpunguzie timu bwana.
Haya basi sawa. Nyinyi basi katika timu za klabu bingwa wapongeze kwa sababu wao wameshinda magoli mengi.
KMKM na Bongo vile vile. Sikiliza, wewe unataka niwapongeze nini? Sasa huyu bwana mafala bwana. Kwani kushinda magoli mengi ndo kafuzu? Kwa hiyo tayari Simba kaandikiwa na nakuuliza Simba ka qualify kwenda group stage.
Wamesema shughuli imeisha.
Wewe Simba ka qualify?
Wanakuja kumalizia shughuli hapa.
Wewe Simba ka qualify?
Bado.
Sasa shida nini?
Mlima umepungua.
Nampongezaje mtu ambaye hajafaulu bado? Unavyowaona Simba, unavyowaona Azam, unavyowaona Yanga na hao wengine unaowataja, bado hakuna timu ambayo imeingia hatua ya makundi Kwenye Champions League ya Afrika? Kama ipo nitajie.
Ah, bado.
Nitajie timu ambayo ishafuzu hatua ya makundi. Mchezo wa mwisho ndio unaoamua watu kuingia hatua ya makundi.
Tunasubiri weekend.
Mavala, kila siku nikueleweshe tu kwenye mpira.
Utaenda kuangalia?
Kila siku nikueleweshe wewe tu.
Utaenda kuangalia?
Wewe unapata bahati ya kuongea na mimi mara nyingi Mavala.
Mbona Godi kama una hasira sana ndugu yangu?
Nauliza, wewe nimekuuliza. Sije nikakupiga kerubu na wewe. Timu gani imefuzu hatua ya makundi barani Afrika kwenye Champions League?
Lakini maji shingoni nyinyi.
Maji shingoni vipi? Ndio maana CAF ameweka mechi mbili, home and away.
Si mmefungwa? Godi. Godi, si mmefungwa?
Yule kalinga kwake na sisi tutalinga kwetu.
Lakini mmefungwa.
Sisi hatujafungwa, tumetanguliwa shekhe, dakika ni 180.
Si goli lakini goli mmefungwa.
90 zimeisha. Kuna 90 nyingine. Sisi tumetanguliwa, hatujafungwa bado.
Kwa hamjafungwa lakini Silver.
Nitajia alonifunga mimi kwa sababu CAF ili wakutoe ni aggregate. Au hujui neno aggregate?
Najua.
Sasa sikiliza, sogeeni hapa. Nawaelekeza sasa mpira.
Tupe shule sasa.
CAF Champions League.
Tuanzie Malawi sasa mlivyofungwa.
Kokote tutaanzia.
Tuanzie Malawi sasa mlivyofungwa.
Ndio tunaanzia Malawi Lilongwe.
Mkafungwa.
CAF wanasema unapoanza hatua ya awali, ili hatua ikamilike, kuna neno linaitwa aggregate.
Tunalijua.
Unajumlisha home and away.
And away.
Mfano Singida wametoa sare ya 1-1 away, bado hawajafuzu. Wakija nyumbani wakitoa sare ya bila bila, hakuna aliyefungwa, lakini yupo anayefuzu. Kwa nini? Kwa aggregate.
Kwa aggregate.
Yanga kamaliza dakika 90 za Lilongwe, katanguliwa goli 1-0. Sio kafungwa, nitakukata bao.
Kwani kusema basi.
Ukisema Yanga kafungwa unagombana na mimi. Hatujafungwa, tumetanguliwa.
Kwa ile goli moja goli sio hamjafungwa.
Tumetanguliwa dakika 90, tumetanguliwa. Ziko 90 nyingine za kumalizia ambazo aggregate ndio inamtoa mtu kafungwa.
Kwani kufungwa inakuwaje? Inakuwaje?
Haya, ngoja. Yanga akapata 2-0 kwa Mkapa.
Kufungwa inakuwaje?
Matokeo yanasemaje?
Umefuzu.
Jumla matokeo yanasemaje CAF?
2-1 aggregate.
2-1. Hapo ndo unampata aliyefungwa. Sasa sisi tumefungwaje?
Kwa hamjafungwa.
Si hatujafungwa, hebu achaneni na mimi.
Kwa hamjafungwa. Safari njema basi.
Mimi si tunafungwa.
Hamna.
Na nani? Wapi?
Na Silver.
Lini? Ilitokeaje?
Sikia waliwapelekea moto. Godi.
Unaongea vitu gani? Ukifungwa unafungwa kwenye ligi, mechi imeisha.
Akapata na nizo sasa. Basi.
Hakuna aggregate.
Basi.
Champions League Confederation kuna aggregate.
Fimbo yako ni nayo. Basi fimbo yako ni nayo.
Nini?
Fimbo yako ni nayo.
Kana Bakola na waahidi wa Tanzania
Jumamosi. Bila kushuruti, hujashuruti.
na waahidi wana Yanga. Lawama za mechi nabeba mimi. Yanga ikitolewa, mtandike mikwaju wewe pale Benjamin Mkapa mpaka natoka getini. Chapa mwili wangu we chapa, na serikali siingilie.
Haya sawa.
Tandika unavyoweza. Sina shughuli ndogo mimi. Mimi nitolewe na wale kuku wale.
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi sasa Godi?
Wale. Barabara kwao hakuna. Maji ya kunywa tabu.
Unaenda wapi?
Nchi nzima nanuka bangi.
Basi baba. Basi. Unaenda wapi sasa? Sasa unaenda wapi?
Unaongea vitu gani nifungwe na wale? Wale.
Unaenda wapi sasa Godi?
Silver.
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Mimi naenda kuandaa mechi. Niache nikaandae mechi.
Unarudi nyumbani?
Naenda kuandaa mechi. Mimi silali, usingizi sipati.
Umekula?
Mimi nashughulika na mechi. Yanga Afrika afuzu. Ndio maana nimekupa wewe mkwaju.
Haya.
Nimekupa na wewe bakola na wanahabari wote bakola. Waambieni wanahabari wenzenu. Shika bakola kwa ajili ya Godi Yanga. Na hiyo bakola ukiona Yanga imefuzu, nipeni hizo bakola, kila mmoja anakula kiboko kwa sababu hamuelewi. Tawatandika.
Hivi leo anatoa chizi soka?
Chizi Vanga.
Chizi vanga.